Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na watoto vituoni, wazee pamoja na wagonjwa. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Aidha, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupigia kura kitakuwa na kifaa cha maandishi ya nukta nundu, tactile ballot folder. Hii ni kwa wale wanaofahamu kutumia maandishi hayo, na kwa wasioweza wataruhusiwa kwenda kituoni na mtu anayemwamini kwa kuweza kumsaidia. Kwa wenye ulemavu wa viungo, vituturi vitakavyotumika kupigia kura vinaruhusu kuwahudumia, kwani kuna pande mbili tofauti. Upande mmoja kuna urefu wa kutosha na kikigeuzwa kinakuwa kifupi kumwezesha mwenye ulemavu wa viungo kupiga kura bila changamoto yoyote. Ndugu wadau, tegemeo la tume kwenu ni kuona mnafikisha ujumbe sahihi kwa wananchi mnaowakilisha ili kila mwenye sifa ya kupiga kura ajitokeze na kadi yake ya kupigia kura katika kituo alichojiandikishia ili kutimiza haki yake ya msingi ya kikatiba ya kupiga kura. Tume itaendelea kutoa taarifa kwa wakati na kwa njia mbalimbali kuhakikisha wananchi wanafahamu na kuelewa mchakato wa uchaguzi vyema. Aidha, muendelee kuviasa vyama vya siasa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maadili katika kipindi chote cha kampeni. Ndugu wadau, kwa mara nyingine napenda kuwashukuru tena kwa kuitikia wito na kushiriki kikao hiki muhimu kwetu sote. Tume inawahakikishia kuwa itasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi. Lengo likuwa kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 unakuwa huru, wazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea na vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki.